Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Bane, hapa naongea na watu wenye ndoa zao kina KingBae na Zari the Boss Lady. Kama wewe bado hujaolewa au kuoa, basi ungana na kina Tanasha Donna Oketch Odhe kutoka huko nchini Kenya na Diamond Platnumz. Kuna baadhi ya watu wataanza kuuliza, Middlesimba bana, wewe mbona bado hujaoa? Bane, mimi matumaini ya kuoa huwa yanayeyuka nikianza kufikiria mahali eti nilipie milioni 5. Yaani nilipie mahali milioni 5 alafu huyo mwanamke ambaye unamuoa anakuja kupikia chapati ngumu kuliko hata maisha. Yaani hapo ndo matumaini ya kuoa huwa yanayeyuka kabisa. As I told you, tuko hapa kumzungumzia Zari the Boss Lady pamoja na KingBae. Yale madai ambayo Zari the Boss Lady aliyatoa kwamba huenda akawa amefunga ndoa na KingBae, alisema hivyo kwamba tayari amekwisha funga ndoa na KingBae, yanaweza yakawa ya kweli baada ya Zari the Boss Lady siku ya juzi kusemekana kwamba amempeleka KingBae nchini Uganda nyumbani kwao akaonane na babake pamoja na familia yake. So huenda hiyo ndoa inaweza kuwa ya kweli. Siku baada ya siku, kadri siku zinavyokwenda, Zari the Boss Lady anazidi kuonyesha kwamba anampenda KingBae na KingBae anampenda. In short, wanapendana na wana malengo ya kutengeneza familia. So KingBae huenda sio mpitaji kama ambavyo wamefanyia wanaume wengine kadha wa kadha. Ebane, kwa mara nyingine tena mwanamama mjasiriamali Zarina Hassan maarufu kama Zari the Boss Lady ameibua gumzo baada ya kutinga nchini kwao Uganda kwa ajili ya kumtambulisha anayedai ni mumewe maarufu kwa jina la KingBae. Vyombo vya habari nchini humo juzi viliripoti kuwa Queen Bae ambaye ni Zari the Boss Lady pamoja na KingBae walikuwa jijini Kampala, Uganda, wakitokea maskani kwao nchini Afrika Kusini au South Africa. Kwa wale wenzangu wazungu wanaita hivyo, hawaiti Afrika ya Kusini, wanaita South Africa. Ebane, Zari alionekana kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Entebbe jijini Kampala, ambapo alipokelewa na gari aliyokuwa akitumia mume wake, aliyekuwa mume wake kumradhi, sio mume wake cause tayari amekwisha fariki. Namzungumzia marehemu Ivan Semwanga. Lenye plate number ya jina la Ivan. Awali haikufahamika vyema kama Zari na KingBae walitua na ndege moja, lakini uchunguzi ulibaini kwamba wawili hao walifika na ndege tofauti. Ebane, I don't know kwa nini Zari bado anamficha ficha KingBae wakati tayari ni mume wake halali kabisa wa ndoa. Bado KingBae ni mtu asiyejulikana. Kuna jamaa mmoja huyu ambaye unamuona katika picha, baadhi ya watu wamemuhisi kwamba huenda ndiye akawa KingBae, lakini Zari the Boss Lady bado hajathibitisha. So up to now KingBae ni mtu asiyejulikana ambaye anafanya matukio yanayojulikana. Yaani matukio ambayo anayafanya yanajulikana, mke ambaye anamiliki anajulikana, lakini yeye bado ni mtu asiyejulikana. Ukute ni Middlesimba ndiye KingBae. Kwani kuna mtu alishawahi kuiona sura yangu? So ukute Middlesimba ndo KingBae, ila Zari the Boss Lady bado anamficha ficha tu. Baada ya wawili hao kupokelewa kwa wakati tofauti kisha wakaungana pamoja, jambo zuri ambalo limfurahisha Zari the Boss Lady ni namna ambavyo kuna mtu alikuwa akimfundisha KingBae lugha mbalimbali kama Luganda. Kuna lugha moja huko nchini Uganda inaitwa Luganda. Wale ndugu zangu wa kule nchini Uganda watakuwa wanaifahamu hiyo lugha, inaitwa Luganda, Lusoga pamoja na Kiswahili. So kuna mtu alikuwa anamfundisha KingBae hizo lugha, nazungumzia hiyo lugha ya Luganda, Lusoga pamoja na Kiswahili. Zari ambaye ni mama watoto watano wakiwemo wawili aliozaa na star wa muziki wa Bongo Flava, anamzungumzia Nasib Abdul Juma maarufu kama Diamond Platnumz. Alionekana kuwa na furaha muda wote huku akitupia mtandaoni video iliyomziba KingBae asionekane live, kisha kuandika hello Uganda, Queen Bae au Zari yuko hapa. Aliandika Zari kwenye kurasa zake za mitandao ya kijamii. Ebane, Zari akiwa na KingBae nowadays anakuwa na furaha isiyokuwa ya kawaida. Unajua mara nyingi mi mtu anapokuwa na mtu huwa nahisi wakiachana, sio nahisi, ndo hali ilivyo. Waga wakiachana kila mtu waga anajifanya kwamba hajaumizwa sana na yale mahusiano na anaamua kutafuta mahusiano mengine. Na ukimwona mtu amewahi kupata mahusiano mengine kabla ya ule muda, basi jua kabisa huyo mtu anataka kumkomesha aliyekuwa mpenzi wake. End of the day watakuja kuachana tu. Lakini kwa Zari naona hali imekuwa tofauti.
Mwanzoni kabisa tulihisi huenda King Bae anataka tu kumuumiza Diamond Platnumz, ila King Bae hayupo, pengine hampendi hata kama yupo. Tulijua anataka kumuumiza Diamond Platnumz, lakini kadri siku zinavyokwenda tunaona kabisa Zari yuko serious pamoja na King Bae, na huenda malengo yao ni kutengeneza familia iliyo bora na tutegemee mtoto kwa wawili hawa. So Zari atafikisha watoto 6, nusu ya timu ya mpira, maana timu ya mpira ni watoto 11. So amebakiza watano tu atimize timu ya mpira. Akizaa na King Bae watoto watano, timu ya mpira inakamilika. Tuanze kwenda huko kombe la dunia tukashindane tu, inakuwa sio timu Uganda, inakuwa ni timu Zari the Boss Lady. Bane. So mwanzoni kabisa nilihisi huenda anataka kumuumiza Diamond, lakini kadri siku zinavyokwenda naona kabisa wawili hao wanapendana kama ambavyo Diamond Platnumz alivyo na Tanasha Donna Oketch all the way kutoka 254, I mean nchini Kenya. Zari yupo kwenye ziara hiyo ya Uganda inayotajwa kwamba lengo lake ni kumtambulisha King Bae ukweni, na baada ya hapo anaelekea nchini Kenya kuungana na rafiki yake Akothee. Hivi hilo jina linatamkwaje? Mimi nimezoea kutamka Akothee. Kwa ajili ya mkutano wao wa kuwezesha wanawake nchini humo. Ni takriban mwezi mmoja tangu Zari alipodai kufunga ndoa ya siri na King Bae huko nchini Afrika Kusini. Zari na King Bae au Mr. M wamekuwa kwenye mapenzi tangu Februari 14 mwaka huu alipomtambulisha rasmi jamaa huyo, ikiwa ni mwaka mmoja tangu alipoachana na nguli wa muziki wa Bongo Flava, na mzungumzia Diamond Platnumz. Wakiwa Uganda, King Bae alitarajiwa kukutana na baba mzazi wa Zari the Boss Lady. Hapa namzungumzia Hassan Tiale. Hassan Tiale ambaye tayari alikuwa jijini Kampala baada ya kupewa taarifa kuwa jamaa huyo atafika ukweni, ambapo utasafiri hadi Jinja, sehemu ambayo Zari the Boss Lady alizaliwa na kukulia. So Zari alizaliwa huko Jinja nchini Uganda, na huenda King Bae amekutana na baba mzazi wa Zarina Hassan, namzungumzia mzee Hassan Tiale, na huenda tayari wameshajitambulisha pale. Ila kitu ambacho najiuliza ni kwa nini siku ya ndoa au siku ya harusi, hata kama alituambia kwamba harusi walifunga kiserikali zaidi, kwa nini baba asingekuwepo pale kushuhudia ndoa yao? Kuna kitu gani hapa kinaendelea kwenye hii ndoa? Ebane, hebu naomba niachie maoni yako. Mimi nikiongea sana utaanza kusema Middlesimba bana, unaanza kuleta umbea mbea, wakati mimi sio mbea, mimi ni mtaalamu wa mambo. So niachie maoni yako hapo chini na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Langu jina behind the MIC, nilikuwa nimesimama mtu mzima mwenyewe Middlesimba, MIDDL3DD3 Simba yangu jikabisa NCOZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii, tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye, till the next time.
Madam?
Hey Joji, what's up?
Nothing.
What is going on? Where's the food? We are starving.
The guy is coming.
You better come in now. Yeah, I'm so hungry.
Mm-hmm.
And my baby is
Yeah. Who's snapping you?
Okay.
For who?
For you. I like that. For who? For who? For what? For you. Yes. Niambie. Uh-huh. Uh-huh.
Madam?
Hey Joji, what's up?
Nothing.
What is going on? Where's the food? We are starving.
The guy is coming.
You better come in now. Yeah, I'm so hungry.
Mm-hmm.
And my baby is
Yeah.
What?
Who's snapping you?
Okay.
For who?
For you. I like that. For who? For who? For what? For you. Yes. Niambie. Uh-huh. Uh-huh.
Madam?
Hey Joji, what's up?
Nothing.
What is going on? Where's the food? We are
The guy is coming.
The guy is coming now. Yeah. So hungry.
Mm-hmm.
And nowadays I'm
Yeah. Who's snapping you?
for myself.
For who?
For you. I like that. For who? For who? For what? For you. Yes. Niambie. Aha. Aha.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, Middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.